Naam, mtazamaji wa Trend TV, e bwana, baada ya Juma Lokole kumwashia moto Mwijaku. E bwana, Mwijaku jana kwa kifupi tunaweza kusema kwamba alijichanganya. Yaani amejichanganya haswa na Watanzania wengi sana wamemkalia kooni kwa jinsi ambavyo jamaa amekuwa kama mropokaji kupitiliza. Sasa anapoelekea ni kama vile anavuka mipaka na hii ni inatokana na kwamba hakuna consequences zozote ambazo zinamkuta. Yaani kwamba kwa vitendo ambavyo Mwijaku amekuwa akivifanya kwa muda mrefu kwa kuropoka, hakuna jambo lolote zito ambalo limeshawahi kumkuta ili kumfundisha yeye adabu pamoja na watu wengine ambao labda wanataka kufuata nyayo za Mwijaku. Hii inapelekea kwamba Mwijaku anazidi kujiamini na anazidi kufanya kile ambacho yeye akili yake inamtuma, na wakati mwingine inaonekana kama vile kwa namna moja au nyingine huwa anavunja sheria au anaharibu brand za watu, kwa sababu tunakumbukaga alianzaga haya mambo kwa Tanasha, Tanasha akamkalia kooni, ikabidi Mwijaku aombe radhi, lakini this time around sasa amehamia kwa Diamond na ni jambo ambalo limewakera watu wengi mno. Umeona bwana. Sasa kuhusiana na issue ya kukandia tangazo la Serengeti Lite, lakini pia ambalo amelifanya Diamond, na tunafahamu kwamba Diamond amekuwa balozi wa kampuni hiyo kwa muda kidogo sasa hivi, lakini pia amezungumza kuhusiana na issue ya kutaka Kajala arudiane na Harmonize, kitu kingine hicho ambacho amekizungumza. Sasa Juma Lokole, Aristote na watu wengine kibao wamemkalia kooni Mwijaku kuhusiana na issue ya Serengeti Lite, tangazo jinsi ambavyo alivyokandia na kuchafua brand ya Diamond. Lakini pia Juma Lokole hakuishia hapo, amekuja pia kuzungumza kuhusiana na hili sakata la Kajala, ambapo kuhusiana na hii issue ya Kajala, kwa mujibu wa Mwijaku alisema kwamba alikuwa anataka Kajala arudi kwa Harmonize, na akasema kwamba anataka aanzishe maandamano ya kwenda kumuomba radhi Kajala. Sio tu kwamba anataka aanzishe maandamano, vile vile ni kwamba anasema kwamba Kajala hawezi kufanikiwa bila kuwepo kwa Harmonize, na Harmonize naye pia mambo yake hayaendi bila kuwepo Kajala, yani wanategemeana, na akasema kwamba Kajala amepauka na vitu vingine kibao. Sasa Juma Lokole akiwa ni rafiki wa karibu, yani shosti kabisa wa Kajala, amekuja amelizungumzia hilo swala. Kwa mujibu wa Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba hebu koma wewe kenge mweusi, tena koma mdomoni wako kumtaja Kajala. Umeona bwana, huyo si mwingine bali ni Juma Lokole ameandika hivyo kwamba Mwijaku akome kwanza kumtaja Kajala, lakini hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba mwacheni dada wa watu, mwacheni dada wa watu afanye maisha yake. Mmekutana na ameisha kutana na vya kutosha, sasa inatosha. Wewe kenge unaga cha kuzungumza kila siku Kajala na huyo kijeba wako. Kama unampenda huyo kijeba wako, si umpe dada yako ili ushoga wenu udumu. Ameandika hivyo Juma Lokole. Hakuishia hapo, akaendelea Juma Lokole kusema kwamba Kajala yuko China sasa hivi na mpenzi wake, bado mnataka kumharibia. Afu akafyonza msiu uso kama kinu. Mpe dada yako basi kama una mapenzi na huyo kijeba wako. Afu akaendelea tena Juma hapa, hakuishia hapa, akaendelea kusema kwamba washikeni makalio hao hao wanaotaka kuzalilika hovyo hovyo kwa kutaka followers mtandaoni. Mmebuma sasa, kiki hamna, mmeamua mzitafute tena, mtafute booster kwa ajili ya kupata kiki tena hapa mjini. Ameandika hivyo upara kama kalio langu la kushoto. Huyo ni Juma ameandika ujumbe huo baada ya kukerwa na kitendo cha Mwijaku kumzungumzia Kajala mara kwa mara na kutaka Kajala arudiane na Harmonize, kitu ambacho Juma Lokole amesema kuwazi hapo kwamba huyo Kajala ameshapitia mambo mengi sana. Kwa sasa hivi ana mpenzi wake yuko huko China. Anafanya maisha yake. Sasa hivi vitu ambavyo vinazungumzwa zungumzwa huko kuhusu Harmonize vinaweza vikamharibia Kajala kwa namna moja au nyingine. Na unakumbuka kwamba Juma Lokole alisema kwamba Kajala mpenzi wake anamlipa pesa. Yaani huyo mwanaume ambaye amempata Kajala sasa hivi huko China anampa pesa ya kutosha kiasi kwamba Kajala alikuwa anataka kuigiza kule katika filamu zile za Jua Kali, lakini mwanaume wake amezuia, akasema kwamba yeye atampa pesa, hakuna haja ya yeye kufanya kazi yoyote.
Umeona bwana. Lakini Mange Kimambi akaja akasemaga kwamba huyo mwanaume ambaye yuko naye Kajala sio kwamba labda ni tajiri hivyo, ana pesa hiyo. Umeona? Yaani ana pesa ya kawaida tu na ni mfanyabiashara na migahawa huko China, Watanzania huaga wanaenda kula. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini baada ya Juma Lokole kuzungumza hayo aliyozungumza kumhusu Mwijaku kwamba mkome aache kumtaja Kajala na kumzungumzia Kajala ili kutafuta kiki na kuboost popularity ya HARMONIZE kwa namna moja au nyingine, ni kwamba kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano Miss Reni amesema kwamba e bwana, upepo wa Kajala upo kwa HARMONIZE au upepo wa HARMONIZE upo kwa Kajala. Huyu dada muacheni, ana nyota kali sana. Akiwa kwenye mahusiano na HARMONIZE penzi linachangamka. Penzi linachangamka kama limetiwa ndimu. Hakuna mwanamke mwenye upepo na HARMONIZE kama Kajala. Mwacheni minyota wetu Kajala jamani. Pambaneni kivyenu. Haya, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Johari Manka anasema kwamba bwana Juma, nakuita mara tatu, nyamaza. Unamjua huyu jamaa atakudhalilisha muda si mrefu. Umeona? Alafu yeye Juma akaja akajibu hapa akasema kwamba sahau, hawawezi kunidhalilisha, wawazalishe hao hao wakina Joyce wowo. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Flora Mvungi Official amekuja amecomment ameandika kwamba huyu Flora yeye amekuja ameandika kwamba ila Juma bwana upala kama nini umesema. Akasema kwamba bwana wameshanichosha. Juma Lokole amekuja kujibu. Maua Muna Mbindu amekuja ameandika kwamba yani umuache kwa kweli. Yani amuache kwa kweli. Kila siku anamtia mdomoni. Sijui yukoje huyu kenge. Okay? Kama chizi yani. Si ampe dada yake. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine kwamba bwana kuna mtu hapa amekuja amecomment sababu ameandika kwamba he, sasa Juma wewe yanakuhusu nini mpaka povu lote hili likutoke? Mpaka mishipa ya koo imekusimama? Kwani Kajala huwa anatumia chochote cha kwako kumpa konde? Lo, hebu punguza sauti. Masikio yanauma. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu anasema bwana, sema Mwijaku naye anazingua sana, amezidi mdomo na bichwa lake mviringo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, sasa huyo Kajala mwenyewe tu age go. Yeye HARMONIZE bado ni kijana. Na kuna wanawake wazuri tena wa kuishi nao. Kajala hawezi hata kumzalia, muda umeshaenda. Hebu aachane naye tu. Huo ni ushamba. Yeah. So mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, nyie wote mmeshazoea kumdhalilisha Kajala. Hata wewe pia Juma, unachokifanya sasa hivi huku mtandaoni unamdhalilisha tu. Hakukuwa na haja ya kumsapoti au kuzungumza chochote kuhusiana na mambo ambayo Mwijaku ameyazungumza. Ni kama vile unampa kichwa. Umeona bwana? Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau na wewe pia hebu weka maoni yako kuhusiana na hii issue, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.